Waheshimiwa ambao ni watazamaji haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamujambo, natumai mzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Kenya. Siku ya leo, siku ya Alhamisi, ilikuwa siku ya Rais William Ruto kuhutubia bunge la kitaifa. Na katika bunge hilo kulikuwa na wabunge zaidi ya 300, kulikuwa na maseneta, kulikuwa na Chief Justice, kulikuwa na mawaziri na maafisa wengine wa serikali ambao walikuwa wanasikiza hotuba ya Rais William Ruto. Ikumbukwe kwamba hotuba ile ambayo alikuwa anatoa siku ya Alhamisi ni hotuba ya tatu tangu achaguliwe kuwa rais katika taifa letu la Kenya mwaka 2022. Wakati alikuwa anaendelea na hotuba yake iliweza kuwa interrupted, huku tukashuhudia sarakasi ambazo ni za kiwango cha juu zaidi, makelele kutanda bungeni wakati Ruto alikuwa anahutubia taifa la Kenya kwa kile ambacho tunajua ama tunaelewa ni State of the Nation ambayo hutolewa once every year. Makelele haya yalikuwa ya aina gani? Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize kwa sababu itaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuchanganua. Lakini kabla niweke hiyo sauti, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kubembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba tusikize haya makelele ama sarakasi ambazo ziliweza kutanda wakati Ruto alikuwa anahutubia taifa la Kenya kupitia bunge la kitaifa. Na makelele haya yalikuwa wabunge walisimama ghafla wakati Ruto alikuwa anazungumza, ambayo ni rais amri jeshi mkuu. Wakaanza two term, two term, two term, two term. Tusikize.
Honorable members, estimates indicate that achieving Honorable members.
Hao ni wabunge walisimama ghafla wakaanza kuimba two term, kumaanisha walikuwa wana propose kupendekeza Ruto achaguliwe 2027. Kulingana na sheria ya Kenya, we have three arms of the government, yaani nguzo tatu za serikali. Moja ni executive, hiyo sasa ni inasimamiwa na ofisi ya Rais William Ruto. Ingine ni parliament, penye sasa Ruto alikuwa pale, maseneta, wabunge pale. Hiyo ni nguzo ingine ya serikali, na ingine ni judiciary, mambo ya mahakama hapa na pale. Lakini kila nguzo inajisimamia yenyewe, kumaanisha executive ifanye kazi yao kando, judiciary kando, parliament kando. Lakini kwa kile ambacho tuliweza kushuhudia ni sarakasi bungeni, parliament haijisimamii. Kwa nini nasema hivyo? Walichaguliwa kufanya kazi fulani, na tunapochanganua na kuangalia katiba inasema nini, responsibilities, majukumu ya wabunge ni gani? Number one, to oversight, yaani kudhibiti ama kuwa na uangalizi. Lazima ajue executive wanafanya kazi gani.
Hii ni nini inatakiwa kwa bunge langu? Lazima wapitie waone kile ambacho nilidai mwaka jana kimetimizwa. Sio kuimba two term. Number 2, kazi yao to represent, kuwakilisha wale ambao walienda kwa kituo wakapanga foleni wakampigia kura. Ndio anawakilisha achukue mapendekezo ama mahitaji yao kutoka kwa mabunge. Ukarabati wa barabara kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Maji yawekwe mahali fulani, kituo cha polisi kiwekwe mahali fulani, soko ijengwe mahali fulani. Hiyo ndio kazi arepresent, kwa sababu yule mpiga kura hawezi kumfikia rais ama executive kumuongelesha, nataka maji mahali fulani, nataka kituo cha polisi mahali fulani, tuongezewe lokesheni ama sublocation. Yule anastahili kufanya hiyo kazi ni mbunge, wala sio kuimba two term, two term, two term. Kazi ingine wanafanya to legislate, yaani kutunga sheria. Wakiwa kwa bunge, wao ndio wanarekebisha sheria na kuitunga ile ambayo inastahili. Tuseme mwaka huu sheria hii itafanyiwa marekebisho hapa na pale. That is why we have the constitution which was promulgated in the year 2010. Hiyo kazi ilifanywa na wabunge. Sasa kuna vipengele fulani wanapitia na kufanya amendments. Lakini kufika bunge na kuanza kuimba two term, two term, two term ni picha ambayo inaonyesha vile hawa ambao wamechaguliwa wapo hawajisimamii wao wenyewe, hawaelewi kazi ile ambayo wanastahili kufanya. Ni swali. Mbona haya yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya, haswa kwa viongozi? Na hata kuna chaguzi ndogo zinaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Nimeshuhudia wabunge wanaenda kukampeni na yale ambayo wanazungumza ni tofauti. Hata mawaziri kulingana hawastahili kufanya kampeni, lakini nimewaona wakiendelea kuchapa kampeni. Hiyo ndio Kenya tupo. Lakini zaidi ya yote, Rais William Ruto naye aliweza kusema amefanya mengi tangu achaguliwe kama rais kwa miaka 3 iliyopita. Na amesema ya kwamba ataenda kufanya mengi haswa kwa ukarabati wa barabara. Nikupitishe tu barabara zile ambazo aliweza kuzungumzia kwamba zinaenda kukarabatiwa ni kama zifuatavyo, ili tujue ni kipi ambacho anaenda kukifanya. Alisema ya kwamba hizi barabara zinaenda kujengwa two way. Nataka tuweze kuziangazia ili tujue ni barabara zipi ambazo Ruto ambaye ni rais amri jeshi mkuu alizungumza akiwa katika bunge la kitaifa siku ya Alhamisi. Akazungumzia barabara ya kutoka Rironi, Naivasha, Nakuru, Mau Summit Road. Ingine ya pili Rironi, Mai Mahiu, Naivasha Road. Ya tatu Muthaiga, Kiambu, Ndumberi, Machakos Junction, Mariakani. Hiyo ni barabara ya 4. Mau Summit, Kericho, Kisumu, Kisumu, Busia, Mau Summit, Eldoret, Malaba. Malava I think. Athi River, Namanga. Ya tisa ni Karatina, Nanyuki, Isiolo, Makutano, Embu, Meru, Mau. Maua. Ingine ya 11 Mtwapa, Malindi, Mombasa, Lungalunga, Kericho, Kisii, Migori, Hispania. Ya 14 Nakuru, Nyahururu, Karatina, Kisii, Oyugis, Ahero, The Northern Bypass, James Gichuru Road, Bomas Karen Ngong, Bomas Ongata Rongai Kiserian, na ingine ni Ngong Isinya. Ya mwisho ya 21 Naivasha Kikuyu Road. Hizo ni barabara zile ambazo zinaenda kukarabatiwa kuwa mbili mbili. Kwa hivyo hayo ndio yalikuwa yanaendelea, na ahadi nyingi ambazo alikuwa anazungumzia ametimiza, haswa zile za mambo ya mfumo mpya ama bima mpya ya afya, mambo ya SHA hapa na pale ni mengi.
Nitatengeneza kanda ingine hapo baadaye. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Asanteni sana, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.